بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 min shahri Safar mwaka wa 1448, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuendelea kuzungumzia Ghazwatu Khaybar, na tulimalizia mpaka fathu Khaybar, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alimnusuru mtume wake sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake juu ya Mayahudi wa Khaybar. Kuna mambo yaliyotokea au kuna matukio mengi yaliyotokea haswa baada ya fathu Khaybar. Katika yale wanayotaja watu wa tarikh yaliyotokea baada ya fathu Khaybar, qudumu muhajir al-Habasha ma'a Jaafar radhiyallahu anhu, wale waliofanya hijra katika masahaba kwenda Habasha kwa Najashi Ethiopia, wakati wa fathu Khaybar wakarudi wakamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya fathu Khaybar akiwa bado yuko Khaybar. Qadima ala Rasul sallallahu alaihi wasallam wa huwa bi Khaybar بعدما فتحها ابن عمه جعفر بن أبي طالب وأصحابه. Walikuja Khaybar akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo bado Khaybar, lakini baada ya fathu Khaybar ibn ammi yake Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu pamoja na wenzake. وكان الرسول صلى الله عليه وسلم قد بعث إلى النجاشي بعد الحديبية عمرو بن أمية الضمري رضي الله عنه، وكتب معه إليه أن يرسل من بقي عنده من أصحابه، ففعل النجاشي وحملهم في سفينتين. Mtume صلى الله عليه وسلم alituma barua kwa Najashi akiwa yuko Khaybar, akamtuma sahaba Amr ibn Umayya ad-Damri ampelekee barua Najashi kumwambia kuwa waliobakia katika masahaba wangu waweza kuwatuma, bimaana mambo yashatulia, waweza kurudi. Wakaja Madina. An-Najashi radhiyallahu anhu akawachukua masahaba akawaingiza katika vyombo viwili vya bahari ili wavuke warudi zao kama alivyowaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. فلما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم جعفر وأصحابه فرح فرحا عظيما. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona Jaafar na wenzake akafurahi sana, akafurahi sana. Jaafar wakati akienda kwa Najashi alikuwa ni kijana mdogo, sababu Jaafar akiuawa katika Ghazwat Mu'ta umri wake hapiti miaka 35, kwa alikuwa ni kijana mdogo, lakini akatawala msafara wa kwenda hijra kwa Najashi akiwa na umri pengine wa mwisho wa miaka yake ya 20. Kwa alipofika pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi sana, waqabbala Jaafar baina ainaihi, bimaana akambusu Jaafar katika bapa lake. Kazi kubwa ameifanya ya kusimamia ndugu zake walivyokuwa kwa Najashi. Waqala qawlatahu almashhura, kisha akasema ile maneno ambayo ni mashuhuri sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma adri bi ayyihima ana usarru bi fathi Khaybar am bi qudumi Jaafar, sijui katika haya mawili lipi nifurahie zaidi, kuwa Allah ametupa ushindi katika hivi vita vya Khaybar ama kwa sababu ya kuja kwa Jaafar radhiyallahu anhu wa ardha. Kwa hili jambo lilimfurahisha sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna kisa ambacho mara nyingi wakieleza Khurafiyun wasema kuwa Jaafar Alipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kurukaruka na mguu mmoja hivi kama kangaroo, akaanza kurukaruka hivi, unaona. Sasa sema na pale ndo tunatoa zamuni pale. Sema karukaruka na mguu mmoja hivi, na watu wa dhikiri pia sema bila kurukaruka ile ndo sisi sasa turukaruka hivi tufanya ho ho. Jamaa visa aweza kutunga visa alafu akavitia pale kisha kusema hii ndo dalili. Tuseme kwa mfano ruka hivyo, mfano ndo maulidi ile, kwa mfano yani ruka hivyo ndio dhikiri ile, lakini ndivyo ilivyo jamaa zetu hao. Almuhim, hivi ndivyo ilivyotokea kuwa Mtume salama alifurahia kuja kwa Jaafar radhiallahu anhu arda. Katika wale ambao pia walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahlul Yaman al-Ash'ariyun pia walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati ule. Kwa hiyo pamoja na muhajiri al-Habasha walikuja al-Ash'ariyun, wakanu 53 au 52 rajulan, na watu wa Yaman walikuwa takriban 53 au 52 wanaume. Fihim Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, akiwepo pamoja na wao Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Na kisa hiki kipo katika Bukhari na Muslim. Rawa Shaykhan fi sahihayhima an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu annahu qala بلغنا مخرج النبي صلى الله عليه وسلم ونحن باليمن. Walipata habari kuwa kuna mtume wa Allah aliyetumilizwa na wao wako Yaman. Habari hizi kawafikiria, wakasilimu wao, wakasikia Mtume sallam kwenda Madina, kwa wakatoka pia wao kufanya hijra kwenda wapi? Kwenda Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala fakharajna muhajirina ilayhi, tukatoka Yaman kwa ajili ya kufanya hijra kwenda kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ana wa akhawani, qala ana wa akhawani li ana asgharuhum, mimi pamoja na ndugu zangu wawili, na mimi nilikuwa mdogo wao. Ahaduhuma Abu Burdata wal akharu Abu Ruhm, au yule alikuwa ndugu zake Abu Musa al-Ash'ari. Imma qala fi bid'in wa imma qala fi 53 au 52 rajulan min qaumi. Kwa hiyo walikuwa takriban 52 au 53 katika watu wake wakatoka. Kisa kikaenda hivi. Qala Hudhaifa, Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu asema, farakibna safinatan, tukapanda kwenye jahazi kwa ajili ya kuja huko. Faalqatna safinatuna ila an-Najashi bilhabasha, lakini lile jahazi badala ya kutupeleka huku, yani wenda zao Madina wao, likawaelekeza Ethiopia. Ibn Hajar asema kaanna riha hajat alaihim, ni kama kulikuwa na upepo mkali sana. Fama malaku amrahum hatta awsalathum bilad alhabasha, hawakuweza kulipeleka lile jahazi wanavyotaka wao. Lile jahazi kwa sababu walikuwa wakitumia matanga, ule upepo ukawapeleka Ethiopia, Habasha. Wakafika Habasha kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fawafaqna Ja'far ibn Abi Talib ashabahu indahu, tukifika kule tumkuta Ja'far na wenzake wako kule tayari. Faqala Ja'far inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'athana hahuna. Ja'far akamwambia Abu Musa al-Ash'ari na wenzake, sisi pia tumetumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tuje huku. Wa amarna bil iqamati, akatuamrisha tubakie hapa. Faaqimu ma'ana, basi na nyinyi pia njooni na sisi mukae pamoja na sisi huko Najashi. Abu Musa al-Ash'ari yasema faaqamna ma'ahu hatta qadimna jami'a, tukabaki pamoja na Jaafar mpaka siku alipoondoka tukaondoka pamoja sote. Fawafaqna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hina iftataha Khaybar. Kwa hivyo wakafikiana kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipofanya fathi ya Khaybar. Faashama lana, na sisi pia akatugawanyia katika zile ngawira, au qala fa'atana minha, kwa wao pia wakapewa katika ile ngawira, kama vile Walikuwa pamoja na Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu arda. Na hawa watu wa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu wanaojulikana kama al-Ash'ariyun, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewazungumza hawa na akataja fadhila kubwa sana za ahlul Yaman. روى الإمام أحمد في مسنده وابن حبان في صحيحه بسند صحيح عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقدم عليكم غدا أقوام. Mtume صلى الله عليه وسلم aliwaambia masahaba, يقدم عليكم غدا أقوام وفي رواية قوم, kuna watu kesho watakuja, hawakusudia kabila la Abu Musa al-Ash'ari. Hum araqu quluban lilislam minkum, ay qulubuhum asra'u ila qabul alhaq, nyoyo zao ni upesi zaidi katika kuikubali haki. Walidhalika amanu wahajaru ilayhi bila sabqi muharaba. Watu wa Yaman walisilimu wakafanya hijra kabla hata ya kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hawakumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasifu katika sifa zao, hum araqu quluban lilislam minkum. Faqadima al-ash'ariyun, masahaba wakawakuta waliokuja ni hawa kabila la al-ash'ariyun, وفيهم أبو موسى الأشعري رضي الله عنه. فلما دنوا من المدينة، walipokaribia Madina, ja'alu yartajizuna yaqulun ghadan nalqa al-ahibba Muhammadan wa hizbah, wakawa huu beti wa ukariri, ghadan nalqa al-ahibba Muhammadan wa hizbahu. Falamma anqadimu tasafahu, walipofika Madina wakaanza kupeana mikono. Wasema fakanu hum awwala man ahdatha almusafaha, watu wa kwanza walioleta uruf ya kupeana mikono ni ahlul Yaman. Walikuwa watu wapeane mikono, wasalimiana tu hivi. Walipokuja wao wakaanza kupeana mikono, wakawa wao ndio watu wa kwanza walianza kufundisha watu kupeana mikono. Hasema mbona babu zetu wapeana mikono? Eh bwana, hadithi ndio iko hivyo. Umejua vipi kupeana mikono? Wewe unaamka una watu wapeana mikono, wapeana mikono, lakini asli yake al-Ash'ariyun kama ilivyothibiti katika hadithi ndio watu wa kwanza kabisa walioanza jambo la kupeana mikono, na hii ni katika manaqib al-Ash'ariyin. Dhalika fadlullah yuti man yasha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwasifu al-Ash'ariyun katika hadithi nyingi katika Bukhari na Muslim, عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الأشعريين إذا أرملوا، حقيقة كبيلة الأشعريين ها، إذا أرملوا أي فني زادهم، ikiwa chakula chao kimeisha baina yao wale, fil ghazwi, katika vita, au qalla ta'amu iyalihim bil madina, au chakula cha watu wao wa nyumbani kikapungua pale Madina, jama'u ma kana indahum fi thawbin wahidin, waitana bwana kabila nzima, kila mmoja alicho nacho aweke, kisha watandika nguo, kila mmoja aweka chake pale. Thumma iqtasamu bainahum fi ina'in wahidin bisawiya, kisha wagawanya baina yao, haangaliwi huyu alileta kidogo, huyu alileta kingi, wagawanya sawa sawa. Mtume sana akasema fahum minni wa ana minhum, kwa kitendo chao hiki kizuri cha kusaidiana wakati wa shida, basi wao ni katika mimi na mimi ni katika wao. Yani lau kama ingelikuwa leo sahihi, eti majirani vile, hata kama nkabila lako, waambie bwana chakula kimepungua, njooni tuchangeni kisha tugawanyeni sawa sawa. Jamaa atakutizama, fanya mjanja, tukuleta kilo yako moja ya mtele kisha sisi tutoe mbili au tutoe tatu. Yani watu hawakuwa na hali kama hiyo, lakini wao walikuwa wakifanya hivi. Kwa chakula kinapopungua kwao, watandika nguo, kabila nzima, kila mmoja iwaleta kile alichokuwa nacho nyumbani, kisha wachanganya pamoja, kisha wagawanyiana sawa sawa, ili waweze kuendelea katika hali ngumu waliokuwa nayo. Hii ndiyo hali ya al-Ash'ariyun, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasifu kwa sifa hizi. Kadhalika Katika sifa aliwasifu, akhraj al-Hakim fi al-Mustadrak bi sanad hasan an Iyad al-Ash'ari radiyallahu anhu qala لما نزلت يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هم قومك يا أبا موسى. Wa kwanza unaokusudiwa hapa ni jamaa zako ewe Aba Musa, yani ahli al-Yaman. Wa auma Rasulullah sallallahu biyadihi ila Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu wa ardhah. Ingawa katika jambo hili imekuja au zimekuja riwaya kadhaa, wale ambao watakaosimama dhidi ya almurtaddin. Yoyote katika masahaba ambaye alisimama pamoja na Abu Bakr Siddiq aipata hii fadhila iliyotajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa hii imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuishiria Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, akamwambia hao ni jamaa zako ndio watakaosimama pamoja na Abu Bakr. Na kweli ahlul Yaman katika ghazwa Ridda wao walisimama zaidi na Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu kuwapiga vita wale waliortadi. Kadhalika katika neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa al-Ash'ariyun ahlul Yaman, walikuwa na sauti nzuri sana katika kusoma Quran. Fi sahihaini عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني لأعرف أصوات رفقة الأشعريين بالقرآن حين يدخلون بالليل. Mimi najua wale tuliokuwa nao katika safari katika kabila la Ash'ira, Ash'ariyun, najua unapoingia usiku wanapoisoma Quran. Wa a'rifu manazilahum min aswatihim bilqur'ani billayl, na najua sehemu walioshukia kwa sauti zao usiku wanaposwali. Wengi wao walikuwa ni hafadhatul Quran, na usiku wakiswali qiyamul layl kwa sauti. Wa in kuntu lam ara manazilahum hina nazalu bin nahar, Mtume sallallahu asema hata kama sikuwaona wameshukia wapi usiku nitawajua walipo kwa sauti zao wanaposoma Quran. Na Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu ndiye aliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, law ra'aitani ya Aba Musa wa ana astami'u ilayka wa anta taqra'u al-bariha, law ungeliniona ewe Aba Musa nimekaa mimi na kusikiliza wewe unavyosoma Quran jana usiku, kwa sababu alikuwa akisoma Quran wakati wa usiku radhiyallahu anhu arda. Na Mtume sallam akapita akasikia sauti yake, faqala laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, akamsifu ile sauti yake ni sauti mzuri sana, akaifananisha na sauti ya Daud alayhi salatu wassalam, namna ilivyokuwa nzuri akiisoma Zabur. Huu ni Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu alipoambiwa maneno haya na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Rasulullah, law alimtu makanaka lahabbartuha laka tahbiran, ningejua kama wanisikiliza basi hujasikia vizuri, ningesoma zaidi ya vile, ningesoma zaidi ya vile. Na hapa Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala sema fihi anna raf'a as-sawt bil-Qur'an bil-layl mustahsanun. Hapa kuna faida kuwa kunyanyua sauti kusoma Qur'an usiku ni jambo zuri lapendekezwa, lakin mahalluhu idha lam yu'dhi ahadan, ikiwa hata muudhi mtu yoyote. Wa amina min riya, na akawa ameaminisha kutokamana kuangukia katika jambo la riya. Katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyeulizia kwa masahaba wake kuhusu yale walioyaona kule Habasha. روى ابن ماجه في سننه وابن حبان في صحيحه بسند حسن عن جابر رضي الله عنه قال: لما رجعت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، أو لما رجعت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم مهاجرة البحر، قال: ألا تحدثوني بأعاجيب ما رأيتم بأرض الحبشة؟ Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akiwaambia wale masahaba waliokwenda Habasha, hebu tupeni habari mambo ya ajabu mliyoona kule.
Mmeona kitu gani cha ajabu mlivyokuwa Habasha? Qala fityatun minhum, kuna vijana wakasema, bala ya Rasulullah, kuna mambo sisi tumeona. Baina nahnu julusun marrat bina ajuzun min ajaizi rahabinihim, siku moja tumekaa akapita nyanya mtu mzima hivi katika wale manyanya ambao walikuwa ni maruhubani. Maruhubani ni watawa hao ambao waitwa nanza. Kapita nyanya hivi, sababu kule walikuwa manasara. Tahmilu ala ra'siha qullatan min ma, na alikuwa amebeba kijungu cha maji kichwani, yani atoka kuteka maji yule mama. Famarrat bifatan minhum, mara akipita njiani kuna kijana katika wao watu wa Habasha. Faja'ala ihda yadayhi baina katifaiha thumma dafa'aha, yule kijana bila sababu kasimama akamsukuma kwa nyuma hapo yule mama. Fakharrat ala rukbatayha, akapomoka chini yule mama kwa magoti yake, mtu mzima bwana, kamsukuma akaanguka chini. Fankasarat qullatuha, kile kijungu chake cha maji kikavunjika. Falamma irtafa'at iltafatat ilayhi, kuna vijana wanatabu, bora afanye vituko vituko tu. Yule mama alipoamka akamtizama yule kijana, hajamfanya chochote, akamsukuma tu, amuudhi tu. Akamtizama, faqalat sawfa ta'lamu ya ghudar, hiyo dhulma uliyoifanya wewe utakuja kujua wewe. Idha wada'a Allahu al-kursi wa jama'a al-awwalina wal-akhirin wa takallamat al-aydi wal-arjul bima kanu yaksibun, ile siku Allah atakapoweka kiti chake cha kuhukumu siku ya kiyama, mikono itakapozungumza na miguu kwa yale waliokuwa wakiachuma. Fasawfa ta'lamu kayfa amri wa amruka indahu ghadan, wewe una jambo dogo hili, kesho mbele ya Allah utajua itakuwaje baina yangu mimi na wewe. Mimi siwezi kufanya kitu, lakini kesi yetu mimi na wewe atakayeamua ni Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sadaqat sadaqat, amesema kweli yule mama, maneno yake ni ya kweli. Kaifa yuqaddisu Allahu ummatan la yu'khadhu li dha'ifihim min shadidihim, vipi Allah atatukuza umma ambao hawampatilizi yule mwenye nguvu kwa dhulma aliyemfanyia yule dhaifu. Hiki ni kisa miongoni mwa visa walivyoviona masahaba walivyokuwa kule. Rawa Sheikhani fi sahihayhima an Aisha radhiyallahu anha qalat inna Umma Salamata wa Umma Habibata dhakarata kanisatan ra'aynaha bil Habashati fiha tasawir. Ummu Salama na Ummu Habiba ni katika ummahati almu'minin, wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa walifanya hijra ya kwenda Habasha. Kule walikwenda wakakuta kanisa. Lile kanisa mle ndani kuna mapicha yamechorwa ya watu wakiitakidi kuwa ni watu wema waliokuwa pamoja na wao wakafariki. Kwa hiyo wakamtajia Mtume sallallahu alaihi wasallam tukio hilo, fadhakarata dhalika linnabii sallallahu alaihi wasallam, wakamtajia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa tumekwenda tukakuta kanisa lina mapicha pale, na pia katika riwaya nyingine wakamtajia kuna makaburi ndani. Faqala sallallahu alaihi wasallam inna ulaika idha kana fihim ar-rajulu as-salihu famat, wale mliowaona kule anapokuwa miongoni mwao mtu mwema kisha akafariki, banau ala qabrihi masjidan, wao hujenga juu ya kaburi lake msikiti, ni sehemu ya ibada. Kuna baadhi ya khurafiyin hawa watia shaka maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku wasema nini hapa, mbona si kanisa, mbona sema msikiti? Yani wewe wafahamu zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwani hapa hawakutaja kuwa dhakarata kanisatan kwa jina kanisatan, na Mtume sallallahu hapa akasema bana wa ala qabrihi masjidan. Masjid hapa imekuja kwa maana ya kuwa ni sehemu ya ibada, na pahali popote wewe ukifanya ibada ukaswali umechukulia pale mali kwa nini ni msikiti, kwa ushahidi.
Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema u'titu khams lam yu'tahunna nabiyyun qabli, kuna mambo matano mmepewa mimi hajapewa mtume yoyote kabla yangu. Katika yale aliyotaja, waju'ilat liyal ard masjidan wa tahura, Allah amenijalia mimi hii ardhi yote ni msikiti na naweza kujitahirisha nayo, bimaana kutayammum katika hii ardhi maadamu ni sehemu iko tahara. Kwa Muislamu anapopatwa na swala pahali popote aswali, ndio itakuwa sehemu yake ya kuswali, ndio msikiti. Kwa hiyo hapa Mtume wa sallam akatufahamisha kuwa ili sehemu iitwe msikiti ni kuwa pale mahali wewe wafanye ibada. Kwa mfano leo ukaenda bila ya kujenga msikiti, kuna kaburi mahali fulani, wewe enda pale kufanya ibada, waswali pale, ndo dua zako waziomba pale, basi wewe umelichukulia lile kaburi kwa nini? Ni msikiti. Kwa hao walikuwa wakijenga juu ya yale makaburi misikiti. La ajabu na maneno makali haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado kuna watu hawaogopi kuweka makaburi ndani ya misikiti. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasawwaru fihi tilka suwar, hujenga makaburi yale, huyajengea msikiti, kisha wakaweka zile picha zile wanazoziweka katika sehemu ile. Kisha akasema ulaika shirarul khalqi inda Allah yawm alqiyama, hao ndio watu waovu zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama. Kwa hao mnaowaona hao wanaoweka makaburi ndani ya misikiti, shirarul khalqi inda Allah, ni watu waovu kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi utakubali sifa kama hii? La ajabu bwana, ukawakuta watu wayafanya yale yale aliyoyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile alivyoyakataza. Hakuna tofauti baina ya kile wanachokifanya na hiki alichokikataza Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Haya ni katika mambo waliyoyaona masahaba walipokuwa katika ardhi al-Habasha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizia wamwambie wameona mambo gani ya ajabu ndani ya nchi ya Habasha. Haya ni katika matukio aliyomueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mengine ambayo yametokea baada ya fathu Khaybar, na katika hayo ni zawaju Rasuli sallallahu alaihi wasallam min Safiyata binti Huyay radhiyallahu anha, ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Ummul Mu'minin Safiyata binti Huyay. Sababu Safiyata binti Huyay radhiyallahu anha asli yake alikuwa ni Yahudia, alikuwa ni Myahudi akasilimu. Na insha Allah taala katika kikao kitakachokuja biidhnillah tutalizungumzia hili suala la ndoa ya Safiya radhiyallahu anha kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na mengine katika yale yaliyothibiti na yaliyotokea katika matukio kama jambo la kualikwa Mtume sallam na kutiliwa sumu katika nyama. Hilo pia tutalizungumza insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.